Draw ya michuano ya Azam Sports Federation Cup hatua robo finali imechezeshwa jana ndani ya studio za Azam TV. Mechi za robo finali zitaanza kundirima mwanzoni mwa mwezi wa Aprili, Simba wakikutana na Ihefu, Yanga wakikutana na Geita Gold. Wasemaji wa wapinzani wa Simba na Yanga wamelalamika kwamba Simba na Yanga wamependelewa katika draw hii kwa sababu Simba na Yanga watacheza katika viwanja vao vya nyumbani. Msemaji wa Geita Gold naye stori yake nilikuwekea hapa, amelalamika. Na hii hapa ni sauti ya mchambuzi Ibrahim Maestro akiwachana hawa wasemaji akiwaambia kwamba popote Yanga na Simba wakicheza Tanzania hii wataonekana ni wenyeji tu. Hii hapa ni sauti yake Ibrahimu Maestro.
Kutafuta sababu, yani tuna reason hii bana, hebu tu reason hili jambo.
Lazima kuwe na zengwe.
Yani ni lazima kuwa kuna, sijui, mimi sitaki kusema hivyo na inashindwa nachelea kusema hivyo kwamba ni lazima kila kitu tukiweke kiwe kwenye negativity.
Eh.
Harakati.
Listen, ni lazima kiwe kwenye negativity hiki kitu tunachokisema. I don't believe kwamba kila kitu kinatakiwa kiwe negative.
Lakini mkongwe
Sometimes tu hivyo. Draw inapopangwa, kwa mfano tunaposogea katika kila hatua katika shindano, kwa mfano shindano la ndani la FA, kila hatua inayosogea katika shindano always kunakuwa na lazima standard imesetiwa. Tuwe tumeset, yani wenye kikombe ni lazima waset standard. Kwa inasema ukiangalia draw ya FA ya EPL, always the more you go wanakwenda katika viwanja vikubwa. Kwa mfano unapokwenda kwenye semi, tunakwenda kwenye semi final, huchezi katika viwanja hivi, sijui ki Old Trafford, sijui ukacheze sijui Anfield, ukacheze wherever, utacheza Wembley.
Ndio.
Unajua sababu? Ni standard ya shindano wanakupeleka pale Wembley. Kwa hiyo hata kwenye standard hii ya kwetu, kwa mfano unaona sisi hapa itachaguliwa labda eneo la kuchezwa fainali, sawa?
imeshachaguliwa na tutamsikia hapa Baraka Kizuguto.
Imeshachaguliwa, of course, ilishachaguliwa eneo la kucheza fainali, but ukiangalia katika misingi ya kawaida hizi timu zinapokwenda kwenye hatua semi final, e bana, hii semi final kwa kizuri na kiiga kwa utashi mkubwa, hizi semi final zipaswa zikachezwe kwenye uwanja mkubwa wa taifa.
Lakini mkongwe, hapo hapo wakati unaendelea, tunafahamu kuhusiana na fainali imekuwa ni inafahamika fainali pindi ambapo inafika uwanja unachaguliwa, uwanja ambao uko standard, unaokidhi viwango na vigezo vya kuchezeka hiyo fainali.
Sasa na hapo kwenye standard Esther tayari ni Mkwakwani.
Lakini sawa,
Sasa utaniambia kama Mkwakwani na standard ya kuchezewa fainali,
nataka nirudi kwanza kwa mkongwe atuweke sawasawa hapa. Tunakubaliana na kile ambacho umekizungumza, lakini huwa inafikia hivyo ya kwamba vilabu vyote vitatu vyote katika draw ambayo inachezeshwa vyote ipangwe kuchezwa hapa Dar es Salaam. Sawa, ilikuwa draw ni ya wazi na kila mmoja aliona.
Esther, draw ishakuwa ya wazi.
Haiachi maswali.
What can you say? Inaacha swali, swali linakuja lile. Alafu na wewe ambaye timu yako pia inashiriki upo katika draw. Bana, hii draw inachezeshwa. Hivi kuna manuva yote yanafanyika pale?
labda kuna wengine wana hofu labda vile vidubwana labda vina alama.
Kutoka ndio maana nikauliza swali, hivi lazima kuwe kuna perception kwenye hizi negativity kwa watu ndugu zetu hao katika industry ya kwetu hii, ni lazima iwepo hivyo? Ukizungumzia kusema kwamba imepangwa, of course kazi ya mwenye shindano kusema this time nakwenda kupeleka shindano hili kwa sababu ya hamasa ya football somewhere.
Okay.
No doubt. Mimi siwezi sipati shida kwenye hili, sikatai kabisa, nakubaliana mimi kwamba mwenye shindano always anapanga kile ambacho.
Malengo ya kimsimu.